Habari za leo Watanzania wenzangu, mimi naitwa Dr. Sece Malecela, ni daktari bingwa katika fani ya neonatolojia na ninakuja kwenu kutokea Marekani kuja kuelimishana kuhusu hii chanjo ya UVIKO-19. Nawashukuru sana kwa meseji zenu nzuri mnazonitumia na picha mnazonitumia. Ninawashauri pia picha hizo za kwenye chanjo muziweke kwenye kurasa zenu za Facebook na Instagram ili ziendelee kuwa hamasa kwa Watanzania wote. Leo nitazungumzia makundi kadhaa ya watu ambao wameniandikia message kuulizia je, wapate chanjo au la. Kundi la kwanza ni la wamama wajawazito. Sisi hapa Marekani wamama wajawazito tunashauri wapate chanjo ya UVIKO-19. Wote wenye wajawazito na wanaonyonyesha wapate chanjo ya UVIKO-19. Ukiwa mjamzito, kinga mwili yako inateremka. Kwa hiyo ukipata UVIKO-19 juu ya kuwa mjamzito, una uhatari zaidi wa kupata ule ugonjwa ambao ni utakupeleka kwenye umahututi. Kwa hiyo tunashauri kwamba upate hiyo chanjo. Pia ukiwa mjamzito ukapata chanjo ya UVIKO-19, unapojenga kinga mwili yako, pia ile kinga mwili inakwenda kwa mtoto ambaye hajazaliwa. Waingereza, wazungu wanatumia neno passive immunity. Kwa hiyo tunashauri mama mjamzito uende ukapate chanjo ili ujikinge wewe, lakini pia umkinge mtoto wako ambaye hajazaliwa. Nimeingia pia kwenye tovuti ya Shirika la Afya Duniani na nimemsikiliza Mama Dr. Soumya Swaminathan ambaye aliulizwa maswali haya haya kwamba je, mimi ni mjamzito, mnashauri nipate chanjo? Na je, mimi ninanyonyesha, mnashauri nipate chanjo? Na yeye pia amerudia hilo hilo kusema kwamba riski ni kubwa sana kama ukiwa mjamzito ukapata UVIKO-19. Kwa hiyo wanashauri upate chanjo ya UVIKO-19. Kundi linalofuata ni la watu wenye magonjwa sugu. Nimepata meseji nyingi za watu wenye sukari, watu wenye presha ambao wanatumia dawa. Wameniuliza kama wapate chanjo. Tunashauri kwamba watu wenye magonjwa sugu wapate chanjo ya UVIKO-19. Wakati tunatoa chanjo hapa Marekani, tulianza kwanza wahudumu wa afya, tukaja watu wazima, wazee, alafu kundi lililofuata ni la wale wenye magonjwa sugu. Tukimaanisha kwamba hawa wakipata UVIKO-19 ukiwa na magonjwa sugu, basi wewe ni rahisi zaidi kupata ule ugonjwa ambao utakupeleka kwenye umahututi na kupoteza maisha. Kwa hiyo ukiwa mimi na wewe wote wawili tuna umri sawa, halafu wewe ukapata ugonjwa wa UVIKO-19 na wewe uko kwenye una kisukari, basi wewe uko rahisi zaidi kwenda kwenye ugonjwa wa kukupelekea kwenye umahututi. Kwa hiyo tunashauri ukiwa na magonjwa sugu bado ukapate chanjo ya UVIKO-19. Kundi linalofuata ni la watu wenye magonjwa ya kuambukiza kama watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Tunawashauri pia kupata chanjo. Mwili wako utajenga kinga. Kinga inaweza isiwe kubwa kama ya mtu ambaye hana hivyo virusi, lakini kinga utakayoweka itakusaidia endapo utakapokutana na hiki kirusi, utakuwa uko tayari kupambana na UVIKO-19. Kundi linalofuata ni watu wenye saratani. Watu wote wenye saratani, wengi wameniandikia message kwamba dokta, mimi niko kwenye dawa, mimi niko kwenye mionzi, unashauri nini? Bado tunashauri upate chanjo ya UVIKO-19. Hatushauri mtu kupata chanjo wakati unaumwa, uko kwenye hali mbaya. Lakini kama uko mzima na unaendelea na matibabu, tunashauri bado uende ukapate chanjo ya UVIKO-19. Nashauri pia mfanye mazungumzo na madaktari wenu, daktari wako wa onkolojia uongee naye kusema kwamba mimi niko kwenye haya matibabu, nataka kwenda kupata chanjo ya UVIKO-19. Atakuelekeza kama kuna vitu vyovyote ambavyo vipimo vyovyote vitakavyohitajika kufanyika au ni vitu gani vya kujiangalia baada ya kupata hiyo chanjo. Lakini tunashauri bado uende ukapate chanjo ya UVIKO-19. Kundi lingine, swali lingine ambalo nimelipata ni je, kwa nini niendelee kupata niende kupata chanjo wakati naweza nikapata tena huo UVIKO-19? Ni kweli unaweza kupata UVIKO-19 baada ya kupata chanjo.
Chanjo inasaidia kuto kukupeleka kule kwenye umahututi na kupoteza maisha, lakini bado unaweza kupata UVIKO-19, lakini hali yako haitakuwa mbaya kama mtu ambaye hakupata chanjo. Kwa hiyo tunashauri upate chanjo ili usipate ule ugonjwa uliokithiri. Pia unapochanja wewe unawakinga watoto wetu. Chanjo tunavyozidi kuchanja tunatengeneza mwamvuli ambao unawafunika watoto wetu. Kama mnavyoelewa, sasa hivi hii chanjo inatolewa kwa watoto wa miaka 18 kwenda juu. Wa hapa Marekani chanjo ya Pfizer imekubalika kuanzia miaka 12. Kwa hiyo sasa hivi watoto wa miaka 12 kwenda juu pia wanachoma hiyo chanjo ya Pfizer. Lakini wote wengine wanategemea sisi watu wazima tukisha chanja ndio tuwafunike, tuwaprotect watoto wetu. Kwa hiyo unapochanja sio tu unajikinga wewe, unakinga na watoto wetu. Je, niendelee kuvaa barakoa baada ya kupata chanjo? Ndiyo. Hiki ni kirusi, bado unaweza kuendelea kukibeba. Wewe umepata chanjo, unajenga kinga ya mwili, lakini koo na pua bado unaweza kukihamisha hiki kirusi kwenda kutoka mahali pengine mpaka pengine, kuwapelekea watoto, kuwapelekea watu wazima. Kwa hiyo uendelee kujikinga. Ni hapo ambapo dunia nzima tutakapokuwa tumechanja kiasi fulani na hiki kirusi hakina mahali pa kwenda kuleta matatizo, ndio tutakapoanza kufanya mazungumzo ya kusema kwamba sasa jamani, tuko tayari kuvua barakoa na kuendelea na maisha kama kawaida, lakini bado hatujafikia hiyo sehemu. Kwa hiyo baada ya chanjo tunakushauri uendelee kuvaa barakoa yako, uendelee kutumia vitakasa mkono na uendelee kujaribu kukaa kwa umbali wa mita kama 6 kabla kwenye social distancing tunasema huo umbali, ili mate yasiwe yanaruka yakaenda kwa mtu mwingine. Lakini barakoa, barakoa, barakoa. Asanteni sana na washukuru kwa kunisikiliza na watakia siku njema.